Young Africans katika group stage, yumo Al Ahly ndani, bingwa wa Afrika na ni bingwa mtetezi. Kwa mara ya kwanza nadhani kwa michuano hii ya CAF mikubwa Yanga kufika hatua hiyo ya group stage, na anaenda kukutana na Al Ahly. Kwa ninyi mnauona utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa hali ilivyo hivi sasa?
Mchezo utakuwa ni mgumu, na mara nyingi wanapokutana Yanga na Al Ahly mpira unakuwa ni mgumu sana, hata wao wanafahamu. Mara ya mwisho nakumbuka kama sio 2013 kama sikosei. Nakumbuka Dar es Salaam pale kilipigwa pale, tukatoka 1-1, tukaenda kwao ndo akatufunga 2-1. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sisi sio wale wa kupigwa hamsa. Yaani inapokutana Yanga na Al Ahly kinaumana kweli kweli. Kwa hata wao pia na wao unajua sasa hivi najua watakuwa wanakaa sana wanaziangalia sana video za Yanga wanachezaje na nini, kwa sababu sifa wanazo. Wanajua kabisa kwamba wao walifika fainali ni mabingwa wa CAF Champions League, lakini wanajua kabisa kwamba Yanga alifika fainali kwenye kombe la shirikisho na alishindwa kikanuni. Kwa hata wao pia kuna maswali wanayo kwamba hii timu tunayokutana nayo ikoje. Sio, nielewa vizuri. Kwa hiyo najua itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini whatever the case, tunachokitaka sisi ni kuvuka pale, kutoka pale kwenye group stage kwenda kwenye robo finali. Hiyo itakuwa ni kitu kikubwa sana kwetu kwa sababu ni muda mrefu sana tujashiriki yale mashindano. Unajua mara ya mwisho mwaka 98 nilikuwa bado mdogo sana. Yaani hata ninafikiri nilikuwa kama darasa, kama sikosei darasa la pili sijui. Sasa ni miaka mingi sana.
Ndio hivi sasa Yanga na timu.
Anatimba tena pale. Sasa hivi kwa kweli unajua Yanga bana, kuna ule msemo anasema chovya chovya umaliza buyu la asali. Yanga ukimuonjesha kidogo tu biashara yani umekwisha. Kwa sababu ukiangalia tulivyotolewa msimu uliopita kwenye CAF Champions League kuja kwenye Confederation Cup, pale tulikuwa tunaenda tu ni kwamba basi liwalo na liwe. Na kama nakumbuka kila mtu alitukatia tamaa. Watanzania wengi, sisi wenyewe mashabiki wa Yanga asilimia kubwa kama vile tulikuwa tumekata tamaa kwamba basi bwana tumeshindwa kuwatoa hawa klabu Afrikeni huku kwetu, kule kwao biashara imefanya nini? Imeisha. Lakini yalifufuka matumaini mapya, tukaingia group stage, tukakutana na timu ngumu ambazo mpaka sasa hivi ingawa kwa wengine wanaweza wakabeza, lakini mimi naamini zilikuwa ni timu ngumu sana. Kucheza na TP Mazembe kumfunga nje ndani sio kitu kidogo. Kwanza haijaitokea pale Mazembe akafungwa nyumbani, ni mara chache sana. Yanga imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeweka historia hiyo. Kumfunga Monastiri ilikuwa ni issue ngumu sana. Watu ambao walikuwa hawakufikiria kwamba Yanga anaweza kufanya kitu kikubwa kama kile. Kwa hata kwenye hii group stage ya safari hii tutafanya kitu kikubwa tofauti na vile ambavyo watu wanatuchukulia. Ni kweli tupo kwenye kundi gumu na watu wametukatia tamaa tena na nini na nini na nini. Naona Makolo wanapewa nafasi kubwa, lakini mimi nakuhakikishia sisi ndio timu pekee itakayobaki na wakilisha Tanzania yetu hii kwenye mashindano makubwa ya Afrika.
Unasema kwamba
Yanga ndo timu pekee itakayobaki kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa hii nchi yetu. Yaani Yanga ndo itakuwa inawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa baada ya zingine zote kuwa zimeondoshwa.
huyo ni Frank Dachi anazungumza kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo itabaki inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tukiwaangalia wachezaji ambao Yanga wanayo, ni professional players wengi ambao wana hamu kuonekana zaidi. Hii inawapa chachu kufanya vizuri kwenye michuano hii.
Hiyo ndio jibu, yani 100%. Kuwaleta pale kina Pacome, kuwaleta pale kina Max Nzengeli, uwezo wa Aziz Ki hizi ni kama amezaliwa upya. Ukiangalia kina Aucho, ukiangalia kina Skudu, ingawa bado hajapata time nzuri ya kutosha kwa sababu alipata majeruhi na nini, anaenda na recover taratibu na ataingia tu kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba tuna squad ya kutosha ambayo inaweza kutupatia matokeo kwa vile ambavyo tunatarajia. Kikubwa ni kuendelea kusupport timu yetu, kuendelea kuwaombea kwa Mungu awe salama, viongozi wetu waendelee kuishikilia timu yetu vizuri. Mimi naamini kila kitu kiko sawa.
Bwana, kwa kumalizia, ni kipi ambacho nawaambia wadau wa soka hata pia na mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile na ligi kuu Tanzania bara hii ambayo hivi sasa mko nafasi ya tatu?
Tukianza na klabu bingwa, kikubwa ni support. Mashindano yatakapoanza tujitahidi kutoa support yetu. Sisi tunakuwa tuko mbali huko mikoani, lakini inapokuja swala la Yanga huwa tunapanda costa zetu, tunaifuata timu kwenda kuisupport. Kwa hiyo hata watu wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani Tunatakiwa tuanze kuisupport timu yetu pale itakapokuwa inatuhitaji kufanya support ya kutosha. Kwa hiyo ndo sisi, huo ndo mchango wetu mkubwa, kuisupport timu pale itakapokuwa imefanya vizuri, hata kama imefanya vibaya, lakini lazima ile ni timu yetu sisi. Yani lazima kazi yetu kubwa sisi ni kuisupport timu yetu itakapokuwa kwenye mashindano ya aina yoyote, lazima tuisupport timu yetu. Hicho ndo kikubwa. Kitu kingine kwenye mashindano ya ligi kuu yetu hapa ya ndani ya NBC, mimi ninachokiona bado hakuna tatizo lolote kusema kwamba kwa sababu Simba ametuacha point 3 basi ndo kashakuwa bingwa. Naona wao sasa hivi ndo ubingwa wao ndio huu, waache washerekee. Yaani huu ndo ubingwa wao. Kwa sababu mpaka kuja kufika raundi ya 10 tayari mchele na mpunga vitakuwa vimesha, na pumba, yani pumba na mchele vitakuwa vimeshatengana. Kwa hiyo ni kawaida zile ups and down. Kwa hiyo ndio maana hata wao wanashangilia sana sasa hivi, kwa sababu wanajua wasiposhangilia sasa hivi hawatakuja kushangilia tena. Sasa hivi mashabiki wa Simba, hakikisheni mme screenshot msimamo wa ligi kuu, kwa sababu baada ya raundi mpaka kufika ya 10 matokeo yatakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo pa kujifariji ni hapa. Wakichelewa hapa biashara imeisha. Kwa mimi nawashauri mapema kabisa kwamba mashabiki wa Simba wajifariji kwa msimamo wa ligi ulivyo sasa hivi, wa screenshot wahifadhi kwenye simu zao, kwa sababu ndio faraja yao pekee itakayokuwa imebaki. Tofauti na hapo ni maumivu.
Huenda wasirudi tena.
Sio huenda hawatorudi tena. Safari hii mimi ninavyokuambia, labda kwa staili hii ya kubebwa na marefa. Hii ya kubebwa bebwa na marefa hiyo ananyanyuliwa, mtu amezidi hapa na bangwe. Yani mtu amezidi yeye na familia yake na nini na kila kitu, lakini offside haionekani. Hiyo labda ndio itawasaidia. Tofauti na hapo, wa screenshot msimamo mapema.
Okay bwana, shukrani sana.
Asante sana.